Mtazamaji wa Global TV Online, as I told you kwamba leo hapa Zanzibar kuna kitu kikubwa sana kinafanyika. Of course ni uzinduzi wa Nyanya Captures na moja kati ya ma celebrities ambao wamealikwa kama special appearance ni pamoja na Dogo Janja Janjaro, Mr. Yente. Mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Shwari. Naambia kwanza kitu gani kikubwa ambacho waga unakipenda sana ukifika Zanzibar?
Kitu ambacho nakifurahi nikifika Zanzibar, huwa na enjoy za Wazanzibari ni wakarimu, ni watu ambao wanaopendwa, wako na love ya kutosha. Kwa hiyo huwa nafurahi nikiwa Zanzibar.
Kwa msanii waga unapata picha gani au unajisikiaje unapoalikwa sehemu, sio kwa sababu ya kufanya show, unaalikwa tu kama special appearance?
Sijaliwa kama special appearance, mimi ni mwanafamilia wa Nyanya Captures. Ya kwanza inaanza kutengenezwa mpaka inakuwa hivi. Kwa hiyo ni mmoja kati ya hii sehemu.
Naomba tuambie mchango wako basi katika kuifanya Nyanya Captures kufika hapa ilipofika.
Mimi ni mtu ambaye nimekuwa nikiongea sana na CEO wa Nyanya Captures. Ni mtu ambaye tumekuwa tukishauriana vitu vingi sana nje ya kazi zetu. Kwa hiyo hata tunavyoongea mimi official photographer wangu sasa hivi anafanya kazi ndani ya Nyanya Captures. Kwa hiyo tunaweza kuona wameongeza hata ajira, wamenipunguzia mimi baadhi ya mavitu ya.
Niambie kuhusiana na Yente. Ngoma imetolewa kama siku chache tu lakini iko very hot. Niambie kuhusiana na hiyo project kwanza. Ile video mimi nilivyoona imenishangaza sana. Dogo Janja mambo ya kisharukani sharukani tena imekuwaje?
Kiukweli mimi video zangu hazijawahi kuzoeleka, ni video za tofauti. Kwa hiyo hata katika kazi zangu huwa napenda kufanya vitu ambavyo nitakuwa tofauti kila siku. Kwa hiyo huwa ni kitu ambacho huwa nakizingatia sana katika muziki wangu. Nilitamani video ya tofauti, muziki wa tofauti, kila kitu kipya.
Kwa ndo kamani ukatamani kufanya kama vile kusoma comment wa mashabiki wanasema huyu vipi, mbona kama mbona watu wamefurahia of course, lakini wanasema mbona Dogo Janja kama anataka kuwa kama Mbosso, kwa sababu Mbosso ndo anayo mambo.
Watu wamefurahia ni sana. No, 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 no. Mimi sijaimba muziki ule, ni mavazi yangu na ni kazi ambayo nilitamani kushuhudia hata Mumbai. Yeah.
Dogo Janja, ukisikia kauli ya kwamba wewe sasa hivi unafanya vizuri kuliko Young Dee, of course ndo kauli iliyopo mtaani, unajisikiaje yani?
Kila mtu anafanya vizuri kwa nafasi yake katika ukubwa wake. Yeah.
Ni kweli uliwahi kumpiga Irene UWOYA?
Hapana.
Kweli? Na hii issue ya kwamba ulilala na dada wa kazi na ndio ilosababisha ikavunja ndoa yenu?
Imeweza kulala na dada wa kazi. Unanikosea sana.
Mtazamaji wa Global TV Online, anaitwa Dogo Janja Janjaro, kama ambavyo umeweza kumsikia mwenyewe, anakwambia yeye ni mwanafamilia wa Nyanya Captures, ndo of course kampuni ambayo imezinduliwa leo hapa Zanzibar. Lakini nikwambie tu kwamba mkurugenzi au tuseme CEO mkubwa zaidi wa Nyanya Captures ni mkuu wa mkoa Mjini Magharibi, anaitwa Ayub. Na mimi kutokea hapa Zanzibar sina la ziada. Nyuma ya kamera anaitwa Esther Msofe, mimi naitwa Isri Mohamed. Official_Isri, unanifollow Instagram, alafu unaniambia unataka nifanye interview na nani, unataka nimuulize nini. Thank you.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona yuko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana keki tena, kuna birthday
Kama unavyomuona hapo. Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani, mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.